Kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania wamekuwa wakiulizwa swali moja kupitia interview ambazo wamekuwa wakizifanya miaka na miaka, na swali hilo ni kwamba kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na mtu mzima ALIKIBA ni nani ambaye ana deserve kuwa king wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania? Swali hilo ukimuuliza msanii kama Baba Levo AK Fundi Manyumba kutokea pale K-Town atakwambia kwamba Diamond Platnumz ana deserve kuwa king wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Interview yake moja ambayo aliulizwa kuhusu swali hili kati ya ALIKIBA na Diamond Platnumz ni nani ambaye ana deserve kuwa king, Baba Levo aliweka wazi ya kwamba huwezi kujiita king, inabidi usubirie watu ndo wakuite king. Ukimwangalia msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye namba zake ni kubwa kuliko msanii yoyote, ni msanii ambaye ametengeneza record label ambayo imewakuza watu na kwa wakubwa barani Afrika. Na akamuuliza swali mwandishi, nitajie ni lebo gani ambayo ni kubwa kwa hapa nchini Tanzania ambayo ina wasanii wakubwa ambao wanafahamika kimataifa kuliko lebo ya WCB Wasafi. Lakini pia akamtaja msanii Diamond Platnumz ya kwamba ni msanii fulani ambaye ameshinda tuzo nyingi kuliko msanii yoyote kwa hapa Afrika ya Mashariki. So yeye kwa upande wake hivyo vigezo tu ana deserve kuwa king. Lakini pia ukiwauliza wasanii wengine sasa wanataja kwamba ALIKIBA ana deserve kuwa king, na wanaweka wazi sababu zao ni kwa sababu ni msanii ambaye ametoboa kimataifa bila kutegemea kolabo za wasanii kutokea mataifa mengine, ukikompea na msanii Diamond Platnumz ambaye yeye alienda international kwa kupitia kolabo za wasanii kutokea pale nchini Nigeria. So kwa ALIKIBA ilikuwa ni tofauti, ni msanii ambaye mziki wake ulifika mbali kinoma noma kwa kutumia Bongo Flava hii ambayo kila siku amekuwa akiimba. So kwa kigezo hicho watu wengi wanampa ALIKIBA kwamba ana deserve kuwa king kwa sababu ni mziki ambao amekuwa akiufanya wenye asili ya Bongo Flava na umeenda international, na mpaka this time jina lake linafahamika barani Afrika hata nje mipaka ya Afrika kupitia muziki wa Bongo Flava kuliko msanii Diamond Platnumz ambaye yeye alienda international kupitia collab ambazo alikuwa akifanya na wasanii kutoka mataifa mbalimbali. So kuna ambao wao wamekuwa wakimpa king mtu mzima ALIKIBA, lakini pia kuna wengine wanakwambia Diamond Platnumz ana deserve kuwa king. Sasa msemaji mkuu wa klabu ya Yanga The African maarufu kama Haji Sunday Manara, yeye amembatiza rasmi msanii Diamond Platnumz ya kwamba yeye ndo alfa na omega wa muziki Bongo Flava nchini Tanzania. Sasa ngoja nikukumbushe ni kwamba mnamo Oktoba 7, 2021 ni siku ambapo ALIKIBA alizindua rasmi albamu yake mpya ya Only One King yenye traki 16 ambazo unaweza kuzisikiliza kwa dakika 56 tu ukawa tayari umemaliza hii album ya mtu mzima ALIKIBA Only One King, na inapatikana kwenye all digital platform zote za kuuzia muziki duniani. So ukipita kule unaweza ukaisikiliza huko. Lakini pia kama utakumbuka tarehe 6 mwezi wa 10 ni siku ambapo ALIKIBA alifanya a listening party pale Serena Hotel jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa watu ambao walialikwa na mtu mzima ALIKIBA katika hafla ya uzinduzi wa hii album ya Only One King alikuwa ni mtu mzima Haji Sunday Manara, ambapo yeye binafsi ni miongoni mwa watu ambao walialikwa pale lakini hakutokea pale. Na mara tu baada ya hii album ya mtu mzima ALIKIBA kudondoka sokoni, of course tukamwona Haji Manara kupitia akaunti yake ya Instagram bana akiandika ujumbe mrefu wa kumsifia msanii Diamond Platnumz ya kwamba yeye ndo alfa na omega wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania. Hebu kwanza sikiliza hapa ambacho Haji Sunday Manara aliandika kupitia akaunti yake ya Instagram.
Manara siku ya jana kupitia akaunti yake ya Instagram bana aliposti video clip ya ngoma ya msanii Diamond Platnumz na Nzaje ambayo mpaka muda huu imeshafikisha watazamaji zaidi ya milioni 8 pale katika mtandao wa YouTube, kisha akaambatanisha na ujumbe unaosomeka ya kwamba kuna wakati nasema sisi wa Tanzania hupenda kujifanyia wenyewe tu roho mbaya, huwa nawasikia watu wanasema eti Nasibu kuimba hajui, ila yeye ni mburudishaji zaidi, kisa show zake zinakuwa na vibe kubwa.
Haji akaendelea kuandika akisema kwamba yes, kiwango cha kuburudisha cha Nasibu kama unakikubali kisha ukahoji uwezo wake wa kuimba, walahi wewe ni kubwa la mazuzu. Akaendelea akisema guys, nimeweka kipande kidogo tu cha msanii maarufu zaidi kuwahi kuzaliwa Bongo, alafu nione tunapata wapi hiyo nguvu ya kumlinganisha na wengine. Hebu tuache fikra za kutaka kumshusha mja aliyepewa na Mungu. Huyu ni star wa muda wote Tanzania, utake ndo hivyo ama usitake ndo hivyo. Na kwa sasa yeye ni alfa na omega katika sanaa hii ya Bongo. Kiufupi yeye ndiyo taa ya nchi hii kimziki. Akaja akamtag msanii Diamond Platnumz. Bana, huo ndo ujumbe ambao Haji Sunday Manara siku ya jana ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Of course unafahamu ya kwamba Haji ni mshikaji wake na msanii Diamond Platnumz kindakindaki. Utakumbuka tu katika kipindi kile ambapo Haji Sunday Manara amegombana na klabu yake ya Simba, miongoni mwa watu ambao waliandika ujumbe mrefu kupitia akaunti zao za Insta alikuwa ni msanii Diamond Platnumz ambaye alionekana kuguswa na kitendo cha Haji Manara kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club. So mimi sishangai kuona Haji akiendelea kumsupport Diamond Platnumz kwa sababu wamekuwa na ushikaji. Lakini pia komenti zimekuwa ni nyingi kwa mashabiki wa pande zote. Hapa nazungumzia mashabiki wa msanii Diamond Platnumz ambaye ameitwa kwamba mtu ataki ama asitaki, Diamond Platnumz ndo taa ya Bongo Flava, lakini pia ndio alfa na omega wa muziki huu wa Bongo ki hapa Tanzania. So unaweza kuona ambavyo watu baadhi wameonekana kama kuchukizwa na kile ambacho Haji ameandika, lakini pia kuna baadhi ya watu wameungana na mtu mzima Haji Manara wakisema kwamba anachokiongea ni ukweli. Diamond Platnumz ana deserve kuwa ndo alfa na omega wa sanaa hii ya Bongo Flava, japokuwa kwa mashabiki wa msanii ALIKIBA wameonekana kumrushia mapovu mtu mzima Haji Manara na kudai ya kwamba ndo maana hata kwenye uzinduzi wa hii album ya Only One King ya ALIKIBA hakwenda wakati alikuwa amealikwa. So unaweza kuona sio ambavyo kila mtu amekuwa akiongea la kwake, au sio? Bana, kwa wewe binafsi ambao unanisikiliza muda huu kutokea hapa Bongo Media 1, una mtazamo gani kuhusu kile ambacho Haji Sunday Manara ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram? Ni kweli kwamba msanii Diamond Platnumz ana deserve kuwa ndo alpha na omega katika sanaa hii ya Bongo Flava na yeye ndo taa ya nchi hii kimuziki? Dondosha maoni yako hapa chini, amini comment yako katika sehemu ya comment section. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christy Boy _TZ. Bye bye, see you next time.